Umeona? Na wakubwa katika mashindano haya shirikisho anaanza nyumbani. TP Mazembe anaanza nyumbani brother, ujue hilo. Yanga anaanza nyumbani kwa sababu ni mkubwa. Wadogo wote wanaanza ugenini. Kwa maana yake CAF anatufahamu sisi ukubwa wetu na ametupa tarehe 2, siku ya Jumatano, siku ya baraka. Atoki. Brother, atoki. Yaani kama kuna mtu anabisha, tuwekeane kidao. Yaani mimi naweka 100,000, yeye aweke shilingi 20,000. Umeelewa? Yaani huyu atoki, ni halali yetu. Umeelewa sio unanielewa? Utaenda uendi. Njoo uwanjani uone pila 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 TBS, pila viwango, pila utaziona hizo pasi mzee baba. Na njoo muone AZIZ KI live brother. Umeelewa? Njoo muone yani Kilibanga la classroom anavyofanya kazi zake. Anakata yani kama manager transformer vya anakata umeme utapatikani. Njoo muone Shabani Juma anamwaga maji kama manager Dawasco brother. Njoo muone Kibwana Shomari anamwaga mchuzi juu. Njoo muone BERNARD MORRISON wakili msomi mzee wa kuchechetua. Njoo muone Fiston Kaya la Mayele Pele wa Bongo. Njoo muone. Njoo muone brother FEISAL Toto mzee wa beauty beauty. Njoo muone Smile Defender Baka Nondo Munyoto. Umeelewa hujanielewa? Njoo muone Joselo Malisa mzee baba National Team ya Kongo huyo. Au mimi na kikosi kikubwa kuliko timu yoyote. Wale wataona cha mtema kuni. Si umeelewa? Na hao tukiwadunda, unajua kitu kimoja, tukiwadunda wanatakiwa watangaze. Unajua Yanga ni zaidi ya popo bawa. Yaani akikupitia lazima utangaze. Ukikaa kimya kabla afikeni hao wenzake watashughulikia nao. Kwa lazima ukidundwa na Yanga useme bwana nimedundwa na Yanga, kwa maana yake wengine wasijishughulikiwe. Umesema umeelewa? Kwa maana yake kama Simba angeambiwa bwana nimedundwa mimi Simba nimedundwa na Yanga wa jamii, angeambiwa wenzake asingedundwa. Kwa Simba amefanya binafsi, alipofungwa na Yanga amekaa kimya, awaambie wenzake. Ndio maana tunapita nyumba kila nyumba. Hii ni kama sensa. Sensa hatuachi kaya hata moja. Tunahesabu kila kaya, kila nyumba, kila mtu, kila kijiji. Si umeelewa hujanielewa? Waambie Simba kama ana mashtaka, mjumba nyumba kumi yuko pale, mwenyekiti wa serikali ya mtaa yuko pale, mahakama ya mwanzo iko pale, mahakama kuu yako pale kama wana mashtaka. Simba ndo timu ambayo imependelewa msimu huu kwa timu yoyote. Rulea mechi ya Simba amecheza na Prison. Mpira nje anapewa goli. Umeelewa hujanielewa? Mechi na Geita anapewa goli offside hapa Taifa. Hujanielewa umeelewa? Umeelewa? Mechi ya juzi kama refa angekuwa yuko serious na Azam. Kipa Januari ameweka ndani hapa Inonga acheza lafu. Ile kwa ni clear penalty. Umeelewa hujanielewa? Kwa maana yake hawa wanapendelea kuliko timu yoyote. Yanga ndio timu ambayo imeumizwa kuliko timu yoyote, lakini ndio ipo kileleni. Mungu mkubwa sana. Mungu hapendi dhuluma. Kana watu. Sisi tumeshindikana katika nchi ya Tanzania. Tumeshindikana hapa duniani. Hatufungwi na timu yoyote msimu huu. Tunakula Bluetooth, tunakula pasi data, pasi sukari. Ndio hiyo Yanga mzee baba. Sasa hivi nataka mimi na brother, mimi nanenepa brother, nimekuambia hivi. Sisi wananchi ni muda wa kumwagilia moyo. Tumesema ifungwe baa, ifungwe counter. Tunamwagilia moyo kokote unapotaka. Hii ndio Yanga brother. Brother, nimekuambia hivi, matembele na dagaa ni mboga wakati wa njaa, wakati wa lani kuku. Yanga tunakula kuku. Huu mwendo wa kuku, umeelewa? Tano. Kwa makani, mtani atabaki nyumbani, atazulula zulula, atakuwa na sura ya kushinda. Kwa sababu atakuwa na sura soft makeup ya kutoka. Atabaki nyumbani. Bingwa ataenda nje na shirikisho ataenda nje, lakini mtani ana ngao jamii, ana FA, ana ligi kuu, atabaki nyumbani tu anazulula zulula tu. Ataenda zake Bunju kama ikimpendeza, ataenda zake na Masaki kwa Mudi ikimpendeza, lakini nafasi ya kutoka atakuwa hana kwa sababu atakuwa hajashika nafasi za nne za juu. Wote watakuwa na furaha. Juzi amedundwa tu mzee baba bana Azamu, nchi yote imepumua hii. Tunatukanwa. Yaani tunatukanwa kwa sababu ya mtu mmoja. Yaani hata kafu mimi nashangaa muda mwingine. Yaani kafu yani kama kwa serious. Yaani hawa watu kwa ubovu huu wanaendaje hatua makundi? Unajua kafu anajiuliza. Yaani Yanga ni AZIZ KI, yenye Messi mweusi brother, yenye wakili msomi BERNARD MORRISON, yenye winga Tuisila Kisinda, anatisha kama njaa, anakimbia kama upepo. Yaani kilibanga la classroom inashindwa kuingia hatua ya makundi. Timu mbovu inaenda hatua ya makundi. Kwa kafu na ikafu kama kafu watajiuliza, hii timu ikienda haitapigwa 5-5 kama kaida yake. Umeelewa? Ndio maana kwa sababu kwa udogo wao wa Simba, ndio maana katika poti la kafu wako katika poti namba 3. Umeelewa? Poti namba 1 kwa kubwa, namba 2 kwa kubwa, Simba kwa sababu ni mdogo, yuko poti namba 3. Kwa hiyo maana yake huyu wataenda kumpiga nani nini? Mtungi. Unajua mtungo? Wataenda kumpiga mtungi kwa sababu kila mmoja atakuwa anamtamani katika sehemu. Yaani Mamelodi atakuwa anamtamani Simba, National atakuwa anamtamani. Umeelewa? Watamdunda kama ngoma. Kwa kama mtani asipokuwa serious katika dirisha dogo kuleta wachezaji wakubwa kama wale wa Yanga. Brother, Safari ya 5-5 taifa kuingia aibu naenda kupata aibu brother. Mimi nakwambia ukweli. Kwa sababu hawana wachezaji wao, wana watala. Beki watala na tani 50, kugeuka na shindwa brother. Brother, beki ana Israeli Mwenda brother, kukimbia hawezi. Umeelewa? Brother, Steka John Bocco miaka 70, utachezaji na timu za vijana, lazima atakusumbua. Kwa haya makosa ndo atasumbua. Beki nani? Ila Sonyoni. Wenzake wanavaa medali, yeye anavaa eleni. Ni beki huyo kweli? Umeelewa? Kwa sababu kama ana timu yuko serious, yatashwaje wataumia. Kwa mtani mwambie relax. Kama sindano naingia mwambie wakae vizuri isimvunjikie. Relax. Kwa jambo ambalo atakao lifanye Simba sasa safari hii, kama ikiwapendeza, mashindano ya klabu bingwa wajiondoe. Wabaki katika kombe la Mapinduzi ili wapate nini? Wapate challenge. Kwa sababu ni klabu bingwa, nchi ndio inaingia inapata hasara. Nchi ndio inaibishwa. Wakipigwa 5 kama mwaka 2020 Tanzania ndio tunatukanwa. Sio lazima Tanzania.